Building guys, Queen of House Select naitwa Shimi, and of course tuna run show mpaka pale tutakaposema adios. So please ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii na utuambie what's happening, what's going down, na pia chemba topic yetu tayari iko wazi kwamba unadhani ni sawa kupekua simu ya mpenzi wako au bebi wako. So nataka kujua maoni yako ni yapi. Dongo letu la leo ni kwa wale watu wenye wivu na ya maendeleo, wivu wa kumwona rafiki yako amefanikiwa kuliko wewe au amepanda kimaisha kupita wewe, unakuwa una wivu na unakuwa una juhudi kubwa sana ya kuhakikisha anashuka chini katika maisha yake kwa sababu wewe huwezi kuwa katika sehemu aliko yeye. So guys, tuache wivu, tujaribu kufurahia maendeleo ya wenzetu. Kama hatujafanikiwa bado, Mungu atatufanikisha kesho. Who knows, ukimfurahia na kumwombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yake, God is gonna help you next time. Afu unaweza ukawa level yake au ukampitiliza. So wivu haina issue, afu wivu au mfikishi mtu mahali popote, si ndio?
True that, true that, true that. Lakini pia tukiweka sawa tu hapo hapo, game 3 tayari ishapigwa na design kama James is not having a good time at all.
Ooh.
Yani King James is not having a good time at all. Na naweza kasema ni maybe game 4, maybe game 4 inabidi wakaze sana, lakini Steph Curry pamoja na Kevin Durant are doing so good right now.
Aha.
Na who knows, I'm disappointed binafsi kwa sababu mimi ni big fan wa Cavaliers.
Pole.
So tukiongea Sprite Bball Kings, design kama mechi ambazo zitacheza Jumamosi, game 1 itakuwa ni Dream Chasers pamoja na Land Force, alafu pia game 2 tunao Kurasini Hit pamoja na Bongo Hits, big up sana ziende kwao.
Yeah.
Alafu game 3 tunao The Fighters pamoja na Chanika Legends, eh.
Aha.
Alafu pia tunao game 4 tunao TMT pamoja na God With Us. So hizo ni game za muhimu ambazo pia unabidi wai ili uweze kuziona game 1, game 2, game 3, game 4, alafu na game zingine zote zinazoendelea pia zinakuhusu kinoma noma. Hai.
Mi na expect kila mtu kutoka hiyo sehemu Chanika wapi wapi waende wakashabikie timu zao, yes, kwa sababu ukiona wengi wana wa nyumbani wanakuja kushabikia inakupa hata moyo ya kushinda zaidi.
Timu zao, right? True that. Oi, design kama vijana pia wako uwanjani wanaendelea na mazoezi. Huu ni mpango mzima wa, ukiachana na basket pia kuna mpira wa miguu, Sport Pesa, right?
Yeah.
True that, true that. So kinapigwa very soon, mechi itaanza baada ya 5 select saa 7:30. Don't go anywhere, sit right there. Design kama Yanga pia na kwa taarifa ambazo nishazipata wako uwanjani, washawasili kwa ajili ya warm up na kuanza kukipiga, au sio?
Ufunguzi wa Copa Coca-Cola mwaka 2017 wakishirikiana na UMISETA leo wamefungua rasmi jijini Mwanza. So I think this is a good thing for Mwanza. Well, wakishirikiana na mgeni rasmi of course atakuwa ni Vice President wetu Mama Samia Suluhu, na ndo atakuwa anafungua mashindano kabisa. Mashindano ya Copa Coca-Cola yanaunganisha vijana nchini katika kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi wa shule ya sekondari katika mchezo wa soka, ikiwemo of course mchezo ni sehemu ya elimu, so wana encourage sana vitu kama hivyo. Coca-Cola ndio mpango mzima. EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio ni kituo rasmi cha Copa Coca-Cola mwaka 2017. So it's a good thing kwa wanafunzi na michuano zitakuwa zinaendelea na vitu kama hivyo, so tutafuatilia papa kupitia EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.
Nasikia vijana tayari washaingia kambini tayari.
Yeah.
Tayari sana.
Yeah.
People are serious. Oi, michezo sasa hivi imekuwa deep sana. Anyway, tuko na mgeni studio pia time hapa ambaye atajitambulisha kwenu upate kujua ni nani na ni lipi ambalo analifanya. Is it?
Okay, naitwa Ilu, ni msanii na pia ni female music producer. Yeah. So,
Ilu ni msanii afu slash music producer pia.
yeah.
Unawezaje kuhandle vitu vyote viwili at the same time? Na hapa uko kama nani leo?
Nipo kama msanii.
Uko kama msanii hapa leo, okay?
Yeah.
Na unawezaje kuhandle vitu vyote viwili at the same time?
Naweza sababu napata muda mwingi wa kufanya kazi zote, kugawa kama niende shule, huku nifanye mziki, hivyo na muda mwingi ambao napata.
Unaipa asilimia ngapi? Muziki unaupa asilimia ngapi? Producing unaipa asilimia ngapi?
Mziki 50 na kuproduce 50 sababu kuna times produce ngoma zangu tu na produce ngoma za wasanii wengine wanakuja kurekodi. Kwa vyote naeka 50-50.
Okay.
Yeah.
Kuna hii kitu ambacho tunakuwaga tuna discuss mara nyingi sana kwa female rappers hapa Tanzania. Mara nyingi wakishaanza kufanya hip hop wanabadilisha na mionekano yao, wanakuwa kama at least kama kidume fulani hivi, au yani kuna jinsi, kuna vibe fulani hivi wanajaribu kuivuta kwa sababu wanafanya hip hop. Na mimi nikiangalia muonekano wako, yani not so feminine, lakini sijui ni kwa sababu unafanya hip hop au inakuwagaje, kwa sababu female wengi artist wanafanya hivyo, akiwemo nani Chemical. Nimemwimbia sana huo wimbo, naona bado hajaelewa.
Hiyo inatokea sababu sometimes ukijiweka sister du sana, kuna ugumu sana wa wasanii wa kike kupewa chance. Kwa sometimes inabidi uwe gangster fulani hivi, inaweza kidogo Ikasaidia.
So kweli.
Hiyo inatokea sometimes.
Yaani unataka kuniambia upenyo wako wewe wa kupita kwenye kupewa nafasi ni lazima ukaze.
Mimi siko hivyo, mimi nilikuwa na dress kama hivi tokea zamani. Sijafanya hivi kwa ajili ya muziki.
Tammy the Baddest ni mrembo na anakaa kisichana sana, lakini anafanya vizuri hatari.
Najua.
Nicki Minaj ni katika wale wasanii ambao wanachukua tuzo karibia every single day, best hip hop artist.
Nimeongelea kwa Tanzania.
Na Tammy the Baddest ni msanii wa Tanzania.
Najua, namjua vizuri sana.
Yeah, kwa hiyo yani sijajua hiyo inakuwaga ni
Yaani mimi nataka kujua kitu kimoja. Hip hop inakuja na ile attitude au
Amna, wengine ndivyo walivyo kabla hata kufanya muziki, na sometimes pia muziki nao unakufanya uwe hivyo.
Okay. Wewe unaweza kufanya muziki mwingine tofauti na hip hop?
Nafikiri sema yeah, mi naimba pia na naweza kufanya R&B.
Ni msanii gani mkubwa ambao ushawahi kumproducia ngoma?
Nishawahi kufanyaga na Mabeste kipindi fulani, Ismail Pira yuko B Band pale, alinipishe Walter Chilambo pia na ngoma nimefanya.
Why hatujakusikia kama producer wa kike anayefanya vizuri mpaka sasa hivi?
Nafikiria muda bado. Ni muda bado, lakini muda ukiwadia watu watanijua, watanisikia.
And when do you think is the right time? Lini unafikiri ndo muda sahihi?
Nafikiri hivi karibuni, sababu nilikuwa nasoma, nakaribia kumaliza chuo. Kwa muda mwingi niliwekea sana chuo, nikishamaliza hapo sasa ndo taingia rasmi kabisa kwenye kazi.
Kwa hiyo una studio yako mwenyewe au kuna studio ambayo uko chini yake unafanya kazi?
Nina studio yangu mwenyewe na
Inapatikana wapi?
Inaitwaje?
inaitwa Swags Music Production.
Swa what?
Swags Music Production.
Swags Music Production.
Yeah.
Na iko maeneo gani?
Okay.
Ipo Kimara, Baruti.
Iko Kimara Baruti.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi kila mtu akiwa na mixer ndogo tu na kompyuta ndani na mic moja na headphones tayari naye anakuwa ni producer.
Kashakuwa producer. Na anajua kumix mix ile basi.
Wewe ni kipi ambacho kinakufanya useme kwamba your studio iko qualified kumtoa msanii na kumweka platform nzuri sana na ngoma yake ikahit kila sehemu?
Cha kwanza mimi nimepitia kwa maproducer wengi kujifunza hii kazi ninayofanya, nimepitia kwa Panchi. Panchi nimekaa sana kanifundisha, kwa Maneke nilipita. Kwa hiyo yani kupitia wale kuna knowledge nimeipata ambayo studio yangu kwamba nimeweka vifaa vya kisasa ambao naweza kuproduce ngoma ya msanii na ikawa nzuri na inaweza kuachiwa.
Okay. True that. Oi, tufungue safe, right?
Yeah.
Yeah.
Tuondoke na mchongo wetu right now kabla tuendelee na misha zingine kwa show. Hai.
Welcome back in the building. Nitawaambia aina ya watu kukaa nao mbali. Mimi nawashauri guys, kweli achana nao kama watu kama design yako katika maisha yako. Wa kwanza ni watu waongo. Ai, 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 ai. Stay away kwa mtu ambaye unafahamu ana tabia za uongo uongo, kaa naye mbali kwa sababu you never know ataku betray saa ngapi, ataku backbite saa ngapi. Mtu mwongo kaa naye mbali kabisa. Then mtu mwingine ni mtu asiye kuheshimu wewe kama wewe, yaani mtu anakuchukulia poa tu, unajua ile self respect ni kitu kikubwa sana. Ni mimi kama uniheshimu, then why are we even together? Kwa nini sisi ni washikaji kama uniheshimu? So mtu ukiona hajiheshimu wala kuheshimu wewe, kaa naye mbali. Then watu wanaokutumia tu wakiwa na shida na wewe ndo wanakutafuta all the time, lakini hawana shida na wewe, hawakutafuti wala wanakuambia mimi sikuwa na issue ndio maana siyakupigia au vitu kama hivyo. No, ukiona mtu anakutumia au anakupigia anakutafuta siku akiwa na shida tu, basi kaa naye mbali. You don't need that, you don't deserve that. Kingine pia ni watu wanaokushusha kama nilivyozungumzia kwenye dongo la leo, watu ambao hawapendi maendeleo yako, wanaku miscourage. Ukitaka kufanya hiki wanakuambia mimi mwanao, mimi nakuelewa, mimi najua mapungufu yako, wewe usifanye mziki kwa sababu mziki sio kitu chako, lakini in real sense una kipaji na una moyo wa kufanya mziki, so usiwasikilize. Mtu anayekushusha kaa naye mbali. So hao ni aina ya watu kukaa nao mbali guys. Kama una uko around you, I think you should just leave them now now, okay? Zingatia hilo swala. Nifungie safe alafu tuende kwenye short break. We'll be right back.
Samahani, let me be clear and let you put me clear. You know what I mean? Unamwimbia nani kwenye ngoma? Mtoto wa kiume au mtoto wa kike?
No, ngoma nimeimba ni ngoma mapenzi. Kwa ile video
Mwenyewe umecheka.
amna hazicheka swali lako sababu nishakuulizwa na mtu. Yule ni video vixen ambaye nimemtumia. Kwa watu wanachanganya sababu picha za nyingi za yeye zinatokea sana kuliko mimi, kwa naonekana kama mimi
Za Charlie.
Ngoja, let's be clear.
namwimbia yeye.
Umemwimbia nani?
Mvulana.
Umemwimbia mvulana. Hizo lyrics, are you sure umemwimbia mvulana?
Yeah.
Turudie hii kweli umemwimbia mvulana?
Nimemwimbia mvulana.
Hayo maneno haya.
Mi na mambo mawili ambayo nime notice.
Ai.
Cha kwanza, Kwenye verse ya kwanza maneno mengi hayasikiki. Actually tuseme kama vile maneno yote yalikuwa hayasikiki, kama vile una whisper sana, beat imekumeza. Alafu kwenye point ya T-Boy kwamba haya maneno unamwimbia mvulana, mimi katika watu romantic niweke kwenye hiyo list, lakini siwezi mwambia Charlie ye ni mtamu kama vanilla. No.
Bwana we, huyo mwana gani huyo mtamka vanilla?
Mi ndo natakiwa niambiwe hivyo kwamba mi ni mtamu kama vanilla, of course I am. Ha! But nah, yani hiyo sifa uliompa mwanaume it's disturbing and inappropriate.
Huyo bro sitakuwa. Okay, fine. Kama ulikuwa unamwimbia mwana, sio unamwimbia huyo mshikaji huyo?
Ndio.
Kwa nini picha nyingi sana za mtoto wa kike na wewe ni ulikuwepo on set na video inashutiwa na pale umesimama naye kwenye gari bado kakaa pale pale kashutiwa tena kwenye gari, simuoni mwana kwenye gari, why wewe uliruhusu hivyo?
Ya, ili shutiwa mara mbili sababu siku ya kwanza tunashuti mvulana alipata matatizo kuwepo kwenye video. Ndio maana kuna shots za mchana tu ndio mvulana ameshuti. Hakuwepo, kwa hiyo ikabidi tufanye. Siku nyingine tulipompata mvulana naye akaja tukashoot naye. Hivyo.
Yaani sijaelewa bado.
Ndio maana hata pale kwenye gari hayupo.
Mimi nahisi kama amejaribu kujitetea.
Kwamba tushuti kama mara mbili.
Ni video yako, ni video yako, kwa nini uliruhusu kitu kama hicho na ulikuwa unamwimbia
Sijajitetea. Ndiyo.
Exactly.
Kwamba
mtoto kiume halafu kuna sehemu kakaa na yule sister du, yani kwa nini uliruhusu? Yaani huwezi kuniambia kwamba nilikuwa nataka niimbe gari liwepo afu nimeliimbia gari afu alikuwepo tukasema tushuti tu hivyo hivyo.
I know, right?
nadhani hayo ni matatizo ya director.
Sio yako tena eh?
Yeye kuweka picha nyingi za ule mdada mpaka inakuwa watu inawachanganya.
Okay, ukisema tatizo la director, mimi hapo ndo nakuja kwenye my point kwamba wewe ni client na
No comment.
Yeah.
ukienda kwake wewe ni mteja. Mimi nataka hiki na hiki na hiki, pesa yangu hii hapa.
Ndio.
Sawa? Huja deliver, I'm not taking my job. Sijachukua hiyo kazi yangu kwa sababu hujanipa kile ninachokihitaji. To a point iko imefika mikononi mwako, umekuja kuintroduce, manake umeridhika nayo na unaona ina kiwango na umeshasema watu wamekuuliza maswali mengi sana, lakini ukuona kama ni issue ya kurudi kuirekebisha, ukaona okay, it's fine, tumeshaifanya, then that means tunaiachia.
Yeah.
You get it? Kwa hiyo yani hiyo confusion ambayo tunayo sasa hivi mimi na T-Boy na huyo mtu mwingine aliyekwambia, umeona it's okay iende nayo kwa sababu ingekuwa ni something ungefix.
Yeah.
You getting my point?
Kusoma.
Yeah.
Yaani sasa Ben Pol amwimbie mtoto wa kike afu picha nyingi sana yake za mtoto wa kiume.
Oh. Kwa nini umemtaja Ben Pol?
Si ile nyumba yake ile ambayo kafungwa kamba ile ingetoka vile ile.
Ila mafuta, unakumbuka mafuta.
Ai, Beni, ah!
Oh my God. Au Maua Sama alivyosema main chick alafu anakuwa demu mwingine pale.
Bwana ah!
Oh.
Hebu tuende select afu tarudi baadaye. Ah!